Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mboga tamu ya mchanganyiko. Nimeweka mafuta jikoni, yalipopata moto nikafuatia kuweka viazi mbatata ambavyo nimevikatakata mfano wa viboksi kama hivyo. Usikate maazi yakawa ni makubwa, katakata viazi vidogo vidogo vya kiasi. Baada ya hapo nitavikaanga mpaka pale viazi vitakapoiva na kisha nitavitoa, nitaviweka pembeni vipate kuchujika mafuta. Baada ya hapo nimefuatia kukaanga ngogwe ama nyanya chungu ambazo pia nimezikatakata mfano kama wa viboksi, na zenyewe pia nitazikaanga mpaka pale ambapo zitakuwa zimeiva. Hakikisha ngogwe haziungui. Kwa hiyo utakapoona moja imeiva basi inakuwa tayari zote zimeiva. Kwa hiyo hapo nitazitoa na zenyewe nitaziweka pembeni zipate kuchujika mafuta. Kisha nimefuatia kukaanga bamia kama hivyo, nimetumia mabamia kadhaa ambayo nimeyakata juu na chini kisha nimepasua katikati na kama hivyo ambavyo inaonekana. Nitakaanga bamia katika mafuta mpaka pale zitakapoiva. Usiache bamia mpaka zikahorojeka ama zikaungua, ni kiasi tu zipate mafuta kidogo. Kisha baada ya hapo nimezitoa jikoni kwenye mafuta, nimeweka sehemu zipate kuchujika mafuta. Kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili na wenyewe pia wapate kujifunza. Baada ya hapo nimeweka karai jikoni, nimefuatia kuweka olive oil kiasi. Kisha nimeweka vitunguu maji kama hivyo, na nimetumia vitunguu maji takribani viwili ambavyo nimevikatakata mfano kama watairi. Nitavikaanga, sitoviacha mpaka vikaungua. Baada ya hapo nikaongezea curry powder kijiko kimoja kidogo cha chai, kitunguu saumu nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana. Na baada ya hapo nimefuatia kuweka nyanya mbili ambazo nimezisaga. Ukisaga nyanya inakuwa inarahisisha kwenye kupika, ni vile ambavyo mwenyewe unakuwa unaona urahisi wako uko wapi, ama unaweza kukatakata nyanya kama ilivyo, inakuwa haina tatizo. Hapo nitaongezea nyanya ya mkebe takribani vijiko vitatu vikubwa vya chakula kwa ajili ya kupata rangi nzuri zaidi katika mchuzi. Ni tofauti na unavyoweka nyanya ya kawaida. Kisha baada ya hapo nimechanganya vizuri, na hapo nikaweka vile vitu ambavyo nimetoka kuvikaanga, viazi mbatata, ngogwe ama nyanya chungu pamoja na bamia. Baada ya kuweka mahitaji yote hayo, nitachanganya tena. Hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri. Unaweza ukapunguza moto wakati unachanganya mahitaji yako, ama unaweza kuacha moto ule ule uliopo wakati unaendelea kuchanganya mahitaji yako yote kwa pamoja. Na kama hivyo ambavyo unaonekana, hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri, yani kinakuwa kama hivyo. Baada ya hapo nitafinika, nitaacha kwa muda usiopungua dakika 2 ama ukaongezea na nusu saa zaidi, inakuwa haina tatizo. Na unaweza ukapunguza moto kwa sababu kila kitu tayari kimeiva. Kwa hiyo hapo nimeongezea karoti na nimetumia karoti moja ambayo nimeikatakata kwa urefu kama hivyo ambavyo inaonekana, na nimeacha kwa muda wa nusu saa. Kisha nitachanganya tena kidogo kama hivyo, na hapo ukumbuke kwamba si kuweka maji, isipokuwa ni maji nimeweka kwenye nyanya wakati nasaga. Kwa hiyo ili kupata matokeo kwa mazuri, hakikisha vitu vyako yani haviorojeki moja kwa moja. Hapo nimeongezea pilipili hoho, kisha nitachanganya tena kidogo kama hivyo ambavyo inaonekana. Na ikiwa unaona vitu vyako labda havijaiva, mabamia Ikiwa unaona bado ni mabichi, unaweza kuacha jikoni kidogo, ukaongeza maji, ukafinika. Na baada ya hapo basi mboga iko tayari, unaweza ukatolea na ugali ama na wali. Mpaka wakati mwingine, bye.